Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na hii ndio tafsiri na lugha sahihi ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa heri, ni mwezi wa baraka, ni mwezi ambao kila mtu anapaswa kuutumia kwa ajili ya kuungama, kuacha mabaya yako yote, kuacha dhambi zako zote. Mimi ni moja ya watu ambao nimepiga sana kelele na Harmonize, nimezungumza sana na Harmonize, nikimwambia Harmonize, unatakiwa kuacha tofauti zako na watu wote, kaa nao watu wote kwa amani, kwa upendo. Unafanya mziki mzuri. Sasa hivi umefikia hatua mziki wako ni wa dunia sasa. Unahitaji kugombana na watu. Toa hizi nyongo ili mziki wako uzidi kufika mbali. Nashukuru Mungu amenisikia. Kwa mara ya kwanza alizungumza na Ray Vanny, na leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, Harmonize amemfuata Diamond alipokuwa amekaa, amekwenda kumsalimia, huwa amesalimiana, na hii ni mara baada ya kuwa anapiga sana simu ya Diamond, Diamond hapokee simu yake. Na kukumbusha Arusha, show yake ya Arusha, Harmonize aliahidi nitampigia simu Diamond.
Ilikuwa ni Moshi Kili Marathon.
Ilikuwa ni Moshi Kili Marathon.
Ilikuwa ni Moshi. Yes.
Ilikuwa ni Moshi, kumradhi.
Na ile ilikuwa imeandaliwa na Straight Up Vibes, na Straight Up walimleta Harmonize kama official msanii kwa siku ya ufunguzi kabisa. Ilikuwa ni Ijumaa saa 9 usiku.
Exactly. Exactly.
Yes, nilikuwepo pale.
Harmonize aliannounce kabisa akasema nitampigia simu Diamond tumalize matatizo, ni brother wangu. Na mara nyingi ukimsikiliza Harmonize anatamani sana kuongea na Diamond, anatamani sana kutoa tofauti zake na Diamond, lakini sio Diamond tu, na watu ambao yuko nao na tofauti. Aliahidi kumpigia simu, na mara baada ya pale, mimi kuna siku niko na Harmonize kampigia simu Diamond zaidi ya mara tatu, Diamond apokee simu, ikafikia hatua Diamond kamblock. Na kwa pia wallahi Harmonize akaniambia, Pimbi, unaona nikipiga simu na niambia niko busy, kaniblock. Nikamwambia bosi, usijali, ondoa shaka, kwa kuwa wewe nia yako ni njema, Mungu yupo, Mungu yupo, atatenda haki, atatenda miujiza. Mungu si Asumani. Tunamshukuru mama yetu, Mama Kizimkazi amekuwa connect. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Hassan Suluhu amealika vijana wake kwenda kufuturu nao, kupata nao futuru. Ndio kazi ya Mungu hapo inapofanyika. Kwa hiyo Mungu ametenda kazi yake kupitia mama yetu, rais wetu mpendwa, kawakutanisha Diamond na Harmonize kwamba njooni mfuturu. Nyinyi si mna tofauti, hamkutani katika event yeye. Sasa mama yenu nimewaita katika futari, njooni. Wote wameitika wito wa mama. Hakuna mtu ambaye anaweza kapinga wito wa mama. Wameitika wito wa mama, na mimi namshukuru sana Harmonize, hajajivunga wala hajataka kumung'unya wala kupata ukakasi wala kigagasiko. Kaenda kamsalimia kaka yake, bana brother, vipi? Safi, unaendeleaje? Salama. Na kupigia simu zangu upokei bro. You know I was busy shooting nani na Diamond amejitetea sana, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu wamezungumza. Na Harmonize alichoniahidi, aliniambia Mr. Pimbi, nikifanikiwa kuzungumza na Diamond nitamuomba kolabo. Nitamuomba nini?
Collab nzito.
Kolabo. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, tusubirie kolabo nyingine nzito ya Diamond Harmonize. Hatuna shida, hatuna matatizo, wamemaliza tofauti zao. Na nyinyi machawa, Baba Levo, Mwijaku, Doto Magari, mimi nataka nikwambie Diamond hana tatizo, Harmonize hana tatizo, ila kuna watu wanasimama katikati.
Kina nani hao?
Wapo, nakwambia Mwijaku, Doto Magari, Hechi Baba, Baba Levo, Saidi Fella, huyu meneja wake Babu Tale, na hasa hasa Sallam SK ndo wanawafitinisha Harmonize na Diamond. Lakini hawa watu kila mmoja akikaa peke yake anatamani kuzungumza na mwenzake, ila zile sumu wanazojazwa ndio zinasababisha kila mtu anakaa peke yake. Mimi nakwambia kwa sababu nishapata wasaa wa kukaa na Harmonize nikamsikiliza. Nishapata wasaa wa kukaa na Diamond nikamsikiliza anachokiongea juu ya Harmonize. Unakuja kugundua hawa watu wanachonganishwa.
Kama ilivyokuwa kwa Rayvanny pamoja na Harmonize. Nilikuwa namsikiliza Harmonize anavyozungumza juu ya Rayvanny, naenda namsikiliza Rayvanny anavyozungumza juu ya Harmonize, nikaja kugundua hawa watu kuna mtu anasimama katikati kuwafitinisha, nikakata ule mzizi wa fitina.
Okay. Lakini mara mwisho Harmonize alitua airport pale Terminal 3, lakini akaonekana akihubiri mengi sana yenye maumivu. Labda pengine hii labda ndio ilikuwa sababu pia.
Kuhubiri mambo mengi ya maumivu, hakuna binadamu ambaye unaweza ukakaa naye ukashindwa kukoseana naye. Sisi tuna wake na watu wengine ambao wana wake zao au madem zao au magirlfriend zao. Unakaa na mkeo nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini mnagombana, mnatofautiana. Mwisho wa siku mnakaa mnamaliza tofauti zenu. Baba na mtoto anakaa na mtoto wake wanagombana, mwisho wa siku mtoto anaomba samahani, maisha yanaendelea. Dada na kaka hali kadhalika. Kwa kukaa bila kutofautiana au kukoseana, mimi naweza nikasema ugomvi mara nyingi Mungu anautumia kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yenu. Kwa hiyo huenda Mungu alikuwa anaimarisha mahusiano ya Harmonize pamoja na Diamond Platinumz pasipo wao kujua. Si unaelewa? Lakini pia huenda hawa watu niliowataja ndio walikuwa chanzo cha Harmonize na Diamond kugombana. Tunajua sisi wote hawa watu ni wote ambao wana riski, ni watu wote ambao ni maarufu. Kwa lazima kutakuwa kuna watu wakati wanaingia wanaleta zile chonganishi, wanachochea kuni, wanaongeza moto unakuwa mkali baina ya hawa watu. Believe me or not, Harmonize na Diamond wamegombanishwa, wamefitinishwa na watu ambao wamewazunguka wote wawili.
Zito hiyo.
Ni watu ambao wamefanya mziki kwa mafanikio makubwa. Diamond na Harmonize ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Harmonize anaenda Marekani analeta nguo anampa Diamond. Diamond anafanya, wakati mwingine Harmonize anakaa anakesha anaandika wimbo wa Diamond. Diamond anakesha anaandika wimbo wa Harmonize. Harmonize akiwa ana record Diamond anakesha. Hivyo kila mtu, hawa watu wamekuja kugombana kwa kiasi kikubwa sana. Uhasama ulikuwa mkubwa. Kuna watu wafitinisha hapa katikati ambao walikuwa wanafitinisha hivi vitu. Tunamshukuru Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia mama yetu Samia Hassan Suluhu, Mama Kizimkazi. Mambo ni bulbul, mambo ni hivi. Na mimi nataka nitume salamu kwenu nyinyi ambao mnamgombanisha Harmonize pamoja na Diamond. Mimi nawajua na ninawafahamu, na waombeni. Sisi tunataka mziki wetu wa Tanzania ufike mbali. Ili mziki wa Tanzania ufike mbali na Bongo Flava itoboe duniani, tunahitaji wasanii wetu wakae pamoja, waondoe tofauti zao, wapeane connection, wapeane dili, Bongo Flava ifike mbali. Wanigeria kwa nini wanatoboa kila siku? Tunatolea mifano. Wenzetu wana tofauti, wanagombana, wanapishana, lakini when it's come to music wako pamoja.
Okay, tunashukuru sana Mr. Pimbi, very exclusive super kabisa usiku huu mzito, na hapana shaka umeongea vingi sana. Tunakushukuru sana Mr. Pimbi.
Shukrani sana baba.
Sasa ni mimi nipe kadi mwanangu. Da, Pimbi. Noma. Ni noma bana.